Wakizungumza na waandishi wa habari na wanaharakati waliotembelea wananchi wa eneo la Maguba yalipotokea mauaji, wameeleza mauaji hayo yalikuwa ya kikatili na uonevu. Kwa muda waliopewa na serikali kuondoka katika eneo la bonde ni hadi mwezi Agasti mwaka huu, ambapo wameeleza siku ya tukio mifugo yao ilikamatwa, kulazimishwa kutoa fedha, na walipohoji ndipo risasi za moto zikatumika, ambapo mtu mmoja aliuawa papo hapo kwa kupigwa risasi kifuani, wengine watatu walikufa njiani kwa kuvuja damu nyingi wakiwa kwenye mkokoteni uliokuwa unakokotwa na ng'ombe kwa zaidi ya kilomita 30 kuelekea katika hospitali ya Lugala, na majeruhi watano alikufa katika hospitali ya Lugala akipatiwa matibabu.
Kwa wale waliowapiga wawili wakawatupia kwenye gari wakawadumbukiza, ndio wakaondoka msafara, wanakuja nao. Walivyofika ili hapa eneo, marehemu wa kwanza alisema, naomba watu wangu ambayo mmewapiga mnishushie. Yule askari mwanajeshi alisema hakuna mtu anayeshuka hapa. Akashuka yule mwanajeshi na silaha yake akamtandika yule wa kwanza, tukiona hivi hivi kwa macho. Akaja yule ndugu yake aliyetandikwa risasi la pili, anakuja kumnyanyua ndugu yake chini, na yeye akatandikwa risasi.
Ndio nikakuta ile gari inavuka, afu kuna wasukuma wanakimbia sasa. Wakati huo tayari risasi zishalia ng'ambo kule. Kufika hapa ile gari imevuka, ndo jamaa huyo akashuka, huyo mnene na bunduki. Kuna mmoja akasema wamalize tu hao mkubwa. Akaanza kupiga risasi za moshi.
Nao majeruhi wa tukio hiyo waliolazwa katika hospitali ya Lugala ambao wamefanyiwa upasuaji na kutolewa risasi mwilini, wameeleza jinsi walivyovamiwa wakati wakielekea klabuni na kupigwa risasi, ambapo wameomba serikali kuchukua hatua.
Sasa hapo walipoonyesha bunduki tukaona sikosa hatujalijua, tuwainulie mikono ili waweze kutueleza kwamba kuna nini humu hivi tuelewe. Tulipoinua mikono, jamaa na kuanza kurusha marisasi.
Walikuwa wanne. Sasa huyu tumchague huyu. Mwingine akataa, tumwache tu mzee. Twende tumpeleke tu. Hamna. Tumpige risasi. Sasa mpigeni mguu mmoja, simvunje yote.
Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Ulanga Bwana Francis Miti amekiri watu watano waliuawa na watatu kujeruhiwa na askari wakiwa kwenye doria katika hali ya kushangaza. Mkuu huyo wa wilaya ameeleza tukio hilo ni ajali kama zilivyo ajali zingine.
Hatujaanza. Hili limetokea ajali tu, bahati mbaya, kama ajali ya minibus ilivyoua wanamuziki wa taarabu katika barabara ya Mikumi. Ni ajali, bahati mbaya tumepoteza maisha ya watu. Wala zoezi halijaanza.
Eneo hili ndio linalosemekana lilikuwa ndo chanzo cha mauaji, ambapo watu watano waliuawa na kuzikwa katika eneo hili. Nikiripoti kutoka eneo hili la Maguba, mimi ni Devota Minja, ITV.